Mjini Bonn. Leo nchini Tanzania, mamlaka ya maji safi DAWASA imeweza kuonyesha mpango kazi wake na kuangalia wapi hawajafikia na wapi wamefikia. Lakini mwanahabari wetu Godfrey Monyo huko nchini Tanzania anaripoti zaidi. Wakati tukiwa katika maeneo ya hapa jijini Dar es Salaam.
Kiukweli kwa jambo kama hili naomba nimpongeze sana sana engineer. Engineer tumpige makofi mbele tafadhali. Na hili jambo nilizungumza toka nikiwa Chadema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nashukuru sana kwa hilo. Jambo linalofanyika hapa ni kuhusu maji safi na salama.
Kwa sababu hapa hakuna mnyaso macho, hakuna nini, tunatumogeza mwe.
Salala. Yani. Tunazungumzia maji safi na salama. Yani DAWASA. Okay, kama kawaida. Ngwendu ngwendu lile kwa zangu. Hanwe henyo. Mwenzangu DAWASA mnachapa kazi.
Mheshimiwa Sugu, naomba tafadhali usianze kusema maneno ya kiuni hapa.
Unajua unapokuwa na shangwe hauwezi ukapimiwa shangwe yako mwisho wa siku, au sio? Unapokuwa na shangwe wewe toboka tu, au sio mwanangu? Yeah, ndio maana yake. Kwa hiyo namshukuru hata mwanangu Beka.
Kwa hiyo niwashukuru sana wana DAWASA. Nimesikia hapa kuna watu wa CA, mainjinia mbalimbali. Lakini nashukuru kuna siku moja kijana wangu Liziwani alinipigia simu bwana. Mzee Msoga huku Kuchele.
DAWASA oye!
Niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wote tuitikie kazi iendelee.
DAWASA oye! Kwanza kabisa naomba nishukuru. Naomba nishukuru uwepo wa watu wa DAWASA hapa. Tujipigie makofi mengi. Na vile vile naomba nichukue fursa hii kuweza kutambua uwepo wa afisa mtendaji mkuu
Bwana Rohemeja, hebu simama tafadhali.
Rohemeja oye! Kiukweli unafanya kazi nzuri sana.
Kuna Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Kiukweli tangu DAWASA ianzishwe, Rohemeja umesolve matatizo ya maji. Na hili ndio swala ambalo ninajivunia kweli kweli. Ukishirikiana na viongozi wako hapa,
kiukweli kazi inakwenda vizuri sana. I'm very proud of you.
Na sio wewe tu.
Nimesikia swala la ongezeko la mshahara hapa.
Sasa hili swala la muongezeko la mshahara, wakati anasema yule yuko wapi yule? Hebu mpe maiki kwanza, mpe maiki. Mpe maiki hapo. Hebu simama kwanza, njoo hapa.
Hebu subiri hapo hapo. Habari ya kwako?
Salama mheshimiwa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Sule.
Ni mwenyeji wa wapi?
Ni mwenyeji wa Arusha.
Wewe ni Mchaga?
Hapana mheshimiwa.
Ni nani?
Masai.
Masai oe. Subiri kwanza. Usifikiri nimekusamehe.
Before you proceed, can you mention maybe some of the effort which has been made by this DAWASA organization? Speak fluently.
DAWASA oe!
Can you mention it please?
Ili muongeze mshahara, kuna kitu gani mmekifanya cha ziada?
Tumeongeza mauzo ya maji.
Upande gani?
Kisarawe.
Kisarawe kote kuna maji mheshimiwa.
Kisarawe mimi ninayojua nilienda kuzindua mwenyewe kule. Tena mpaka ipate uhuru Kisarawe haijawahi kuwa na maji safi na maji salama.
Tumejitahidi mheshimiwa.
Kwa hilo mmejitahidi, very good. Na kwengine ni wapi?
Kwingine Kigamboni.
Kigamboni.
Yes.
Kigamboni pale ni wapi? Mji Mwema au wapi kule? Kibada kule au wapi?
Kibada huku Geza Ulole kote maji sasa hivi hapo mheshimiwa.
Geza Urore.
Yes.
Asante sana ndugu yangu.
MC oe. MC anachangia uwepo wa viwanda. Lakini usubiri baadaye nina EFD machine. Yule mfanyakazi wangu yuko wapi?
Kwa hiyo nataka niseme tu kwana, unanisikia vizuri?
Nakusikia mheshimiwa.
Una cheo gani pale DAWASA?
Mkurugenzi.
Ni mkurugenzi. Kabla sijafika hapa, nilituma kwanza wafanyakazi wangu waweze kuzunguka kwenye ile miradi yote,
Ili kusudi kama kuna any favoritism. Nani anacheka wewe nikizungumza Kiingereza? Ili niweze kulisolve hapa hapa. Lakini umefanya kazi nzuri. Hebu nipe mkono.
Umesema unaitwa nani?
Sule.
Eh?
Sule.
Sule oe. Hilo Sule ni kifupisho au ni jina lenyewe?
Ndio lenyewe.
Ndio lenyewe.
Nashukuru sana.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo swala la mishahara namuomba itakapofika barua kwa katibu mkuu mnipe taarifa. Na ole wake adirei. Naongopa ndugu zangu. Naongopa. Sasa ole wake adirei kwa sababu mnafanya kazi nzuri sana. Na nimesikia kwamba kufikia 2025 kazi iwe imekwenda vizuri sana.
Au naongopa?
Kweli mheshimiwa.
Nimepewa taarifa za uongo.
Kweli mheshimiwa.
Sasa mbona hujazungumzia hapa? Ndugu zangu, mimi ninapenda sana wa kweli. Na msema kweli siku zote, mpenzi wa Mungu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Wewe na nini, kuna huyu mwakilishi wa nani wa CEO. Hebu njoo hapa. Wewe mpe mic hapa. Mpe mic, njoo hapa wewe Bakari, njoo. Naona nachangia uwepo ujenzi wa viwanda. Viwanda oe. Hebu amka, simama bwana.
Tunataka vitu hivi viende kama vilivyotakiwa.
Bakari oe. Sikusema kwamba uje nayo hii. Lakini kwa sababu mmejirejeleza, ngoja niweke humu.
Kwa hiyo mimi nakushukuru sana.
Amen.
Nilipokea barua yako ile nikamwambia Mama Samia aje, nikasema a,
kwa sababu niko mimi. Nikataka kutuma Majaliwa hapa, nikasema a, ngoja niende mwenyewe. Yatakayotokea yaweze kutokea pale nikiwepo. Na Ruhemeja is my friend. Can you stand up nikusalimie kidogo?
I'm very very proud of you.
Wewe Msukuma ni mtu ambaye kiukweli unafanya kazi nzuri. Ukimwangalia kwanza ni mtu mwenye roho safi. Naogopa ndugu zangu. Na kama angekuwa na roho hivi ya hivi,
mapema kabisa ningeweza kukutumbua kwa kweli.
Mimi huwa naangalia ufanyaji kazi wa mtu.